Mchezo kati ya Mashujaa kutokea Donge, timu ya Donge Heroes ambao walikuwa wanacheza dhidi ya timu ya Melinne City, zamani ikijulikana kwa timu ya New Juve, umemalizika ambapo timu ya New Juve ama Melinne City ikifanikiwa kuibuka na ushindi mnene wa mabao 6-0. Mabao ya New Juve waliovalia jezi rangi ya buluu yamefungwa na Ali Osman Manga akipiga matatu, yani hat-trick, Jafari Maneno akifunga mabao mawili na Abdul Samad Brown akifunga bao moja. Mara baada ya kumalizika mchezo huu, nimezungumza na nahodha wa timu ya New Juve ama Melinne City, Ali Osman Manga, ambapo leo katika mchezo huu akipiga mabao matatu.
Ni kukaa na uongozi wetu na kujipanga mikakati yetu ili kupata competition kwa ujumla kati ya wachezaji, viongozi na washabiki. Mimi uwezo wangu mkubwa naweza nikazungumzia hii tangu nicheze mashindano ya YAMLE YAMLE, hii ni mechi yangu ya tatu. Kwa hiyo uwezekano upo mkubwa sana wa kuichukua bodaboda. Mpaka sasa hivi nina magoli 4. Washabiki wangu wa New Juve mimi nawaambia wasiwe na wasiwasi, kwa sababu sisi kama wametutuma tufanye kazi yao, kwa hiyo sisi tunafanya kazi yao kwa mapinduzi zaidi ya.
Kiufupi, mchezo wa leo tulipopotea ni mashirikiano tu ya uwanjani kidogo yametufanya sisi tukosee, na ndio maana tukaruhusu kutiwa magoli mengi kama yale. Lakini washabiki naambia wasijali, kwa sababu mpira una matokeo matatu: kushinda, kudraw na kufungwa. Kwa hiyo sisi leo tumeruhusu kufungwa. Kwa hiyo mimi nawaambia wasijali, tutajipanga mwakani, mwakani tutafikia hatua nzuri mpaka fainali.
Kwa upande wa afisa ulinzi katika mashindano ya YAMLE YAMLE, Muharami Muhamedi amewapongeza mashabiki wanaoendelea kufika kushuhudia mashindano hayo kwa kuendeleza kutunza amani.
Tunashukuru mashindano yameenda vizuri kwenye robo fainali. Mimi nilikuwa katika sekta ya ulinzi na nawasifu vijana ambao wamekuja hapa walikuwa wanafuata masharti yetu ya ulinzi katika uwanja wetu huu na mpaka kuweza kumalizika mashindano haya. Tunaomba kwamba vijana waende kwa salama na amani, wasubiri sasa katika upande wa nusu fainali. Mimi nawataka tu kwamba kama tumemaliza kwa salama katika robo, basi na nusu fainali vile vile watu wawe watulivu ili kuweza kuendelea na mashindano ya YAMLE YAMLE Cup.
Nusu fainali inatarajiwa kuchezwa mara baada ya kumalizika uchaguzi mkuu, ambapo timu nne zilizofanikiwa kutinga hatua hiyo ni timu ya Munduli kutokea daraja bovu, wataonyeshana kazi kucheza na timu ya Mboriborini, na nusu fainali ya pili timu ya New Juve kutokea meli nne watacheza na ndugu zao timu ya Mbili Mbili kutokea meli nne Uzi. Kutoka hapa katika uwanja wa Mau, mimi na Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.